Jua linachomoza na kuangaza nyuso za wana familia wa Ibn Rushdi Secondary School inayopatikana Geza Ulole, wilaya ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Wanafamilia hawa wanaungana pamoja katika hafla maalum ya kumpongeza mtoto wao Sumaya bint Muhammad aliyetimiza ndoto yake ya kuhifadhi Qur'ani juzu 30 akiwa kidato cha 4, akifanya vyema darasani kwa kupata daraja la kwanza, akiudhihirishia pia ulimwengu kuwa kuhifadhi Qur'ani si sababu ya kufeli masomo ya shule. Ni kama mvua ya baraka iliyoanguka juu ya ardhi. Sumaya Muhammad anafanya jitihada kwa bidii na maarifa kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari wa macho aliyehifadhi Qur'an. Na leo Sumaya anaandika historia mpya ya aina yake ya kuwa mwanamke shupavu aliyehitimu juzu 30 akiwa kidato cha 4. Apewe maua yake.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Sherehe inaanza kwa maandamano maalumu ya amani yaliyoshirikisha wanafunzi, walimu pamoja na wafanyakazi wa shule ya Ibn Rushdi wakiwa wamebeba Qur'an na bango kubwa lililoandikwa kuhifadhi Qur'ani sio sababu ya kufeli masomo ya shule, huku wakipaza sauti yao.
Kuhifadhi Qur'an sio sababu ya kufeli masomo ya shule.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, karibu sana katika matangazo yetu leo mchana. Na leo tuko katika shule ya Ibn Rushdi Secondary School. Nyuma yangu ni wanafunzi wa shule hii wakiwa kwenye maandamano ya amani. Unaweza ukajiuliza ni maandamano gani? Haya ni maandamano ya aina yake, maandamano yaliyotukuka na si maandamano mengine isipokuwa leo ni hafla ya kumpongeza mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wanaosoma katika shule hii ambaye ameweza kuhitimu kuhifadhi Qur'ani kwa maana ya Qur'ani nzima, Bi Sumaya Muhammad akiwa kidato cha 4. Hii ndiyo hafla yake ya aina yake ikiwa imelenga kuweza kumtunuku zawadi pamoja na cheti cha kuonesha kwamba alipambana vilivyo akiwa katika shule hii ya Ibn Rushdi na hatimaye akaweza kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera Muhammad Isa Gingi. Nikukaribisha uweze kufuatilia tukio hili mwanzo mpaka mwisho bila kusahau kusubscribe channel yetu ya Ibn Jazar TV. Endelea kuwa nasi.
Ujumbe huu ukisisitiza kwamba mafanikio katika masomo yanaweza kufanyika sambamba na juhudi za kuhifadhi kitabu cha Allah, yaani Qur'an. Rafiki wa binti huyo wanamburudisha Sumaya kwa Qur'ani nzuri iliyosomwa kwa ufundi wa hali ya juu pamoja na kasida iliyosheheni maneno matamu na sauti murua inayoiburudisha hadhira.
إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. صدق الله العلي العظيم.
Muda wa zawadi unawadia. Walimu, wanafunzi na wafanyakazi wanajumuika kwa pamoja kutoa zawadi. Huwezi amini kilichotokea. Huu ni zaidi ya upendo.
Surprise hii aliyofanyiwa binti huyu anaipokeaje?
Nilichukulia kwamba shughuli itakuwa ni ya kawaida, lakini kwa jinsi ilivyotokea kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana ambacho sijawahi kufanyiwa katika maisha yangu. Kwa hiyo najivunia sana kwa ajili ya shule yangu. Surprise hii kusema la ukweli nimeipenda kwa sababu cha kwanza sikutegemea. Lakini kwa jinsi ilivyotokea na kwa jinsi nilivyoishi na watu wamenionyesha upendo wao, hilo ndo ambalo limenifurahisha zaidi. Neno langu kubwa ni kwamba sio kwamba mimi tu ndo ambaye nimeweza, ila wao pia wanaweza. Na pia nashukuru sana kwa tukio hili. Sitoweza kuwasahau kwenye maisha yangu.
Pongezi kubwa zimwendee popote mama mzaa chema, pia baba mzazi wa Sumaiya Mohamed, ambao wamepambana vilivyo kuhakikisha wanamlea mtoto huyu katika malezi ya Kiislamu, lakini pia kumchagulia shule ya Ibn Rushd Secondary School ambayo leo imetimiza malengo ya binti yao. Pongezi pia zimwendee mwalimu wa Qur'ani wa Sumaiya aliyepambana kufa na kupona kuhakikisha binti huyo anahitimu Qur'an. Ulikuwa nami msimulizi wako Hamza Shaban Lusambo. Endelea kuifuatilia TV yako pendwa ya Ibn Jazar TV. Asanteni mpaka wakati mwingine.